Habari za wakati huu mtazamaji wangu, kwa majina yangu naitwa Magdalena Sylvester, ni muigizaji lakini pia ni msichana ni tai. Na siku ya leo nimefunga safari kutoka Mwanza tu Arusha, Ngorongoro, katika kijiji cha Merenda. Na siku ya leo pia tutakutana na Wamasai ambapo tutajua vitu vingi zaidi kuhusu zama zilizopita walikuwa wanamchukuliaje mwanamke na hivi sasa mwanamke ana umuhimu gani katika jamii yao ya Kimasai. Usikose, kaa hapo hapo.
Sio kuku, haikubaliki kuogopa. Linda,
Na hapa nimekuja katika moja ya familia za wanakijiji wa hapa Merenda, na tungependa kufahamu zaidi kuhusu tamaduni zao za Kimasai na wanamchukuliaje mwanamke. Naomba nianze na kakaangu hapa ambaye yupo upande wangu wa kushoto. Kaka, unaitwa nani?
Mimi naitwa Nanyangano, mzaliwa wa hapa hapa Ngorongoro, kijiji cha Melenda.
Ni mzaliwa wa wapi? Sawa. Sawa. Nini maana ya Nanyang'ano kwa Kiswahili?
Nanyangano ni kama tu jina la mtafutaji yani.
Kwa hiyo wewe ni mtafutaji.
Kabisa.
Okay, sawa. Na wewe kaka yangu unaitwa nani?
Jina langu anaitwa Nombilin. Ndio Lombilin.
Ndolo mbili.
Eh, Lombilin.
Kwa Kiswahili ni nini?
Jina tu kama hiyo yetu mtafutaji.
Vizuri. Nanyangano, miaka kadhaa iliyopita katika tamaduni zenu za Kimasai mlikuwa mkimchukuliaje mwanamke?
Shevavi. Mwanamke miaka ya nyuma ilikuwa tamaduni imetushika sana, imetukaza kabisa kiasi kwamba mwanamke hapewi nafasi kama sasa hivi.
Labda kipindi cha nyuma mwanamke wa Kimasai au msichana wa Kimasai alikuwa anapewa nafasi ya kupata elimu.
Miaka ya nyuma alikuwa apate nafasi.
Bado mnaendelea na swala la ukeketaji kwa wanawake?
Hiyo bado inaendelea.
Hey.
Oh, sasa wewe hujakeketwa?
Hapana, mimi hapana. Labda uniambie, hauoni kama kumkeketa mwanamke kuna hasara?
Hasara iko.
Hasara iko
Hasara kweli ipo. Zamani kulikuwa hakuna hasara.
hapo hapo.
Zamani.
Ningependa kujua zamani kulikuwa hakuna hasara, unamaanisha nini? Walikuwa hawafi wanawake wanaokeketwa?
Zamani unajua ukishamkeketa mtu lazima kuna damu nyingi inatoka. Unachinjiwa, unakula nyama ama hata ni mwezi mmoja. Lakini siku hizi unakuta mtu anakeketwa tu, hachinjiwi, hakuna chochote anachokifanyiwa ya maana. Sasa unakuta yani baadaye anapokuja kujifungua kuna madhara makubwa sana.
Mimi nina swali tena lingine. Je, unaamini katika ukeketaji?
Mimi siamini.
Vizuri. Nimefurahi kusikia hivyo. Sawa. Sasa mikono yetu na ikishirikiana pamoja na Msichana Tai ni shirika ambalo lisilo la kiserikali linalomsaidia mtoto wa kike kufikia ndoto zake. Lakini pia ukikutana na mkurugenzi wa Msichana Tai naye utamwambia nini?
Ndio ndoto yangu kubwa sana kuhakikisha kwamba nabadilisha jamii yangu. Ningepatana na huyo mkurugenzi kwa kweli ningeshukuru zaidi. Na tungefanya hivyo, tungeokoa jamii.
Kufikia sasa sina la ziada. Ulikuwa na mimi Magdalena Sylvester, lakini pia nyuma ya kamera yupo director Helmon. Asanteni sana. Msichana ni tai, sio kuku.
Sio kuku.
Msichana ni tai,
Sio kuku.
wewe ni tai,
Asanteni sana jamani.